Chama cha Mapinduzi CCM kimeitaka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuanzisha programu ya kutambua na kupima maeneo yote ya huduma za kijamii na kuyapa hatimiliki ili kuepusha migogoro. Kauli hiyo imetolewa leo na Katibu Mkuu wa CCM Daniel Chongolo mara baada ya kukagua ujenzi wa shule ya sekondari kata ya Mamsera Kati wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro. Taarifa hii imeandaliwa na Cosmas TZA.
Wito wangu na huu nautoa kwa TAMISEMI pamoja na Wizara ya Ardhi, lazima sasa tuweke kipaumbele cha kupima maeneo ya huduma nchi nzima. Tuwe na hati za maeneo hayo ili yasiingiliwe au yasiwe na migogoro isiyo na lazima. Hapa mmesema mmechukua eneo kidogo la shule ya msingi na maeneo mengine mmenunua kwa wenyeji. Leo bila kuyapima na kuyaweka kwenye hati ya shule na halmashauri wakaihifadhi ile hati, tutabakia siku moja kuwa na watoto wataokuja kusema unajua, si kiamba yetu ilikuwa inapita mpaka hapa. Na kwa sababu yeye amechukua baba na baba hayupo, wajukuu wataanzisha mgogoro na utasumbua watu tutao waachia hapa huko mbeleni. Lazima tujenge na tuweke program itayohakikisha maeneo yote ya huduma, ziwe za shule, afya, ofisi za serikali na maeneo mengine ya michezo na maeneo yaliyohifadhiwa yanapimwa na kuhifadhiwa na kutolewa nyaraka kwa ajili ya hifadhi ndani ya mamlaka za serikali zilizopo kwenye eneo husika. Tusipofanya hivyo, itafika wakati tutakosa maeneo ya kufanya shughuli za maendeleo. Zitakuja hapa fedha. Leo tukileta hapa Mamsera fedha nyingine, tukawaambia tunataka kujenga kidato cha 5 na 6, tunajenga wapi? Tunajenga wapi? Maana yake mtakosa fursa, kwa sababu ardhi ambayo ilitengwa kwa ajili ya huduma hizo si ajabu ikabadilishiwa matumizi huko taratibu mpaka imeisha, na sasa tumebakia kutokuwa na ardhi za kutuwekea miundombinu ya msingi ya huduma. Ni lazima tuwe na uchungu na ardhi ambayo imehifadhiwa kwa ajili ya matumizi ya watu wote, tuilinde kama mboni ya jicho letu, ili baadaye itusaidie kuleta matokeo kwenye yale matumizi yatakayokuwa yakipangwa kwenye maeneo hayo. Hiyo ndio kazi ya watumishi na watendaji wa serikali. Lazima tuweke alama kwa kufanya jambo la tofauti na kawaida. Hatuwezi leo kuwa na maeneo kama hili, eneo lina miundombinu mizuri, eneo la kisasa, lakini tukiulizwa nani anamiliki eneo hili, tunaanza kunyosha kidole. Halmashauri, document huna. Akitokea mjanja hapa akapima kwa siri akachukua hati, kesho akuondoi. Akituondoa haya madarasa na miundombinu hii, hatujapata hasara? Tumepata hasara kwa uzembe wa nani? Kwa uzembe wetu wa kutopima maeneo na kuyaweka kisheria na kuyamiliki kisheria. Ni lazima wizara inayohusika na tawala za mikoa na serikali za mitaa iweke programu ya kuhakikisha maeneo yake na iweke malengo kwa kila mkurugenzi na katibu tawala wa mkoa kuhakikisha kwa kipindi fulani kwanza wayatambue maeneo yote, mbili wayawekee program. Kama yako maeneo 100, waseme kila mwaka lazima maeneo 30 yapimwe. Ndani ya miaka 3.5 tutakuwa tumemaliza kupima maeneo yote, tutakuwa na nyaraka na mambo yetu yatakuwa yametunyokea. Hatuwezi kufanya mambo kwa utamaduni ule wa zamani. Sasa hivi wajanja ni wengi, wakiona bati inang'aa hivi kijani chenye matumaini, anaanza kuwaza namna gani mambo yake yanaweza yakamnyokea hapo. Tutakuja kujikuta shule zinamilikiwa kwenye ardhi za watu binafsi. Hilo halitakuwa sawa. Kama shule ni ya serikali, ni lazima imilikiwe kwenye ardhi ya serikali. CCM oye! CCM oye! Ndio, toa hati, patie nakala mtendaji wa kata hapa, awe nayo ofisini kwake. Afisa tarafa ofisini kwake nakala. Nakala kubwa inakaa kwa mkurugenzi kwenye safe maalum. Tena hiyo safe haachiwi funguo mkurugenzi peke yake. Mkurugenzi anakuwa na funguo, mwenyekiti wa halmashauri ana funguo, au anapewa password. Siku hizi za kisasa zina password. Ili ifunguliwe inabidi mwenyekiti wa halmashauri aweke dole gumba, mkurugenzi aweke dole gumba, mtunza hazina aweke dole gumba, alafu aje labda na mtu mwingine Ambaye ameaminiwa na serikali ya wilaya kuwa yeye ndio mtia dole gumba la mwisho, kama ni katibu tawala wa wilaya, kama ni mkuu wa usalama wa wilaya, kama ni mkuu wa wilaya ndani ya wilaya husika. Akiondoka, password ile inapewa mtu mwingine, yeye kazi yake ni kuweka tu dole gumba. Si ndio mambo yanaenda? Mnakuwa na nyaraka zilizo salama ambazo mnaamini kabisa hamna mtu anaweza akacheza nazo. Ni lazima tutunze haya maeneo. CCM oye! Sasa hiyo lugha ni ngumu hapa, wanasema huyu jamaa sasa nataka tupime hapa itakuwaje? Lazima tupime ili tujihakikishie uhakika wa umiliki wake kwetu sisi.